Ni kweli ni walinzi watatu, na huyo aliyefanya mauaji hayo ni mtu mmoja kwenye kamera ameonekana, lakini bado hajapatikana. Huyo muuaji alipofika pale kwenye lile eneo nje pale ya lile duka yuko pale, kulikuwa na vipande vya ubao. Pale akakuta kipande cha ubao kati ya vile vilikuwa pale, ndo akaenda akatumia kuwapiga hao walinzi.
Nimepokea kwa kweli taarifa yenye masikitiko makubwa ya tukio ambalo limefanyika leo hapo mtaa wa Shilabela. Mtu mmoja kwa tabia yake chafu na aina fulani ya roho aliyokuwa nayo amefanya mauaji ya watu watatu na wote wakiwa walinzi kutoka makampuni binafsi. Rai yangu kubwa ni kwamba, ni imani yangu kwamba tunalo jeshi la polisi lenye uimara mkubwa na lenye weledi. Kupitia uchunguzi wao na vyanzo mbalimbali, niamini kwamba mtu huyu atatiwa nguvuni ili sheria ichukue mkondo wake. Bado naendelea kukumbusha na kusisitiza wakazi wenzangu wote ndani ya wilaya ya Geita, bado tumeacha mianya kwa sababu ulinzi shirikishi tulionao si imara. Majira hayo mtu huyo amefanya matembezi katika mtaa ule bila kuwepo na watu ambao walikuwa zamu ya kuimarisha ulinzi katika mtaa ule. Laiti kungekuwepo na kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kingelikuwa zamu, kingemkamata na kingemshughulikia. Kwa hiyo twende tena katika kila mtaa, katika kila kijiji kujipanga kuimarisha ulinzi shirikishi katika maeneo yetu. Lakini bado roho hii ya kuua watu, roho hii ya kuua watu, viongozi wenzangu wa madhehebu ya dini, wazee wetu wanaojua kusema lazima watamke neno, na hii roho ya kuua na kuuana ikomeshwe katikati ya jamii yetu.
Wenyewe na wahalifu wenyewe wanaofanya hayo masuala ya kuua walinzi, kwanza kabisa hawaibi wala wafanyaje, na hili swala limekuwepo kila baada ya mwezi wa 12 unapofika matukio yana tunaanza kuyasikia, ili ukipita yanaisha. Na wamekuwa kama wakianza kufuata kampuni la sehemu fulani, inakuwa ni hapa, hata wakileta walinzi wengine najirudia pale pale, aliendi kwa wengine. Kila mwaka unapopita huu, mwaka jana umepita ilikuwa pengine, mwaka huu umefika tena yamekuwa hayo. Sasa seme tu chombo cha dola tunaomba watusaidie ulinzi, watuimarishie, tunakosa amani.
Katika kata ya Kalangalala. Lakini swala la kuuawa kwa walinzi katika mkoa wa Geita limekuwa la muda mrefu sana. Walinzi binafsi pamoja na walinzi wa makampuni wanaendelea kuuawa katika mkoa wa Geita na katika wilaya ya Geita na katika kata ya Kalangalala mjini. Lakini inasikitisha kwa sababu tuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama makao makuu ya mkoa, lakini ndani ya jeshi la polisi pamoja na mkoa hawachukui hatua. Miaka nenda rudi, leo zaidi ya miaka 10 walinzi wanaendelea kuuawa, si wa walinzi binafsi na makampuni. Lakini je, jeshi la polisi lipo? Serikali ya mkoa ipo? Haichukui hatua. Kama ingekuwa inachukua hatua, hili swala lingekuwa limeshamalizika. Haiwezekani walinzi wanauawa siku kwa siku, wanauawa wawili, mmoja, leo wanauawa watatu, walishamaliza kuuawa wawili, lakini jeshi la polisi lipo, hakuna hatua inayoweza kuchukuliwa. Tunashangaa ni kwa nini Geita tu wanaendelea kuuawa walinzi binafsi. Tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua na serikali ya mkoa mpaka taifa lilione hili tatizo, kwa sababu sisi walinzi binafsi tumeshamaliza kujiajiri, tunaangalia kwamba kuna kipato, lakini kuna watu, baadhi ya watu wajanja wajanja wanaendelea kuwaua walinzi.